Sasa hapa unavyotizama tupo na wenyeji wa hapa Mtukula, mpakani kabisa mwa Tanzania na Uganda, na mmoja wapo hapa atakuja kujitambulisha. Unaitwa nani?
Naitwa Anton Anatoli Kalinjuna.
Kwa eneo hili wewe ni nani?
Mimi ni msimamishi wa upikaji wa stendi hapa, pigaji pa stendi hapa
Ah, hii stendi yetu ya hapa Mtukula.
Mtukula.
Hii stendi inahudumia tu watu wa hapa hapa upande wa Mtukula au inahudumia na watu wa upande gani?
Ni watu wa Mtukula na Bukoba.
Na Bukoba. Kwa upande wa Uganda ina
Hamna hapa stendi wa Buganda wana stendi yao.
stendi yao. Je, hapa kuna usafiri unaotokea hapa kuelekea kwa upande wa pili kule Uganda?
Mpaka uingie ndani uvuke mpaka kwanza.
Aha.
Hapo mpaka uchukue bodaboda ndio unavuka unaenda kule.
Lakini magari ya hapa, hakuna gari inatoka hapa kwenda upande wa Uganda.
Haipo.
Aha. Kwa mtu ambaye anatamani pia kufahamu na kuelewa kuhusiana na hapa Mtukula, watu wa Mtukula hapa ni sasa ni asili ya wapi?
Hapa ni asili imechanganyikana, kuna Waya, kuna Waganda, kuna Wanyarwanda, kuna Warundi, Wasukuma, kwa ni kabila mbalimbali.
Wapo hapa. Aha. Na watu wa hapa zaidi wanajishughulisha na biashara gani hapa mpakani? Wanajishughulisha na biashara ya nini?
Ni wakulima na wafanyabiashara na wafugaji.
Na wafugaji. Na tumepita pita huko bwana, tunakutana na bidhaa pia kutoka nchi jirani. Je, kwa upande wa majirani zetu huko mpakani ni bidhaa gani hasa zinapatikana kwa wingi hapa kutoka nchi jirani?
Uganda nguo, mikeka na vitu vingine mbalimbali na unga.
Unatokea Uganda. Aha. Sawa. Bwana, tumefahamu jinsi ambavyo eneo la hapa lilivyo na watu na kiongozi ametuambia bwana kwamba watu wa hapa wanatumia bidhaa pia kutoka Uganda na nini, lakini pia kuna watu ambao wanatoka hapa kwenda boda ya pili na kuna wanaotoka kule wanakuja huku, ili mradi tu wamezingatia zile taratibu. Moja ya jambo lingine pia hapa ambalo tumepata kulifahamu ni kwamba watu hapa wanajihusisha sana na biashara, na moja wapo ni mama. Mama, unaitwa nani?
Geneva Jeremia Bankobesa
Wewe ni mkazi wa
wa hapa hapa Bukoba vijijini.
Mtukula hapa. Wewe unajihusisha na biashara gani hapa?
Biashara ya mama ntilie
Aha. Kwa upande wa biashara eneo hili la mpakani, biashara inakwenda vipi?
kwa kweli ina changamoto kidogo kufuatana na biashara inavyoenda, maingiliano ya pesa sio sahihi.
Kivipi?
Tunaweza tukasema biashara kwa sababu sasa hivi haiko sawa, mwingiliano wa pesa, watu biashara haingii sahihi. Ukiangalia kuna changamoto sasa hizi, saa nyingine inakuwa sawa, saa nyingine inajichange kufuatana na mwingiliano wa mpaka.
Aha. Wateja wako kwa asilimia kubwa ni watu wa aina ipi?
Kutoka Uganda na Tanzania tunashirikiana.
Wateja wote pande zote mbili. Aha. Ni kuna kufanya biashara hapa mpakani na tofauti na kufanya labda Bukoba mjini na sehemu nyingine, utofauti wake uko vipi?
Hatuna utofauti zaidi, kwa sababu kama ni hela za Uganda na Tanzania zote zinafanya kazi, hazina utofauti.
Hauna utofauti. Aha. Kwa upande wa maemezi, najua kama ni chakula kuna maemezi ambayo mnafanya. Maemezi mnafanyia eneo gani? Labda ya kununua mboga mboga na vitu vingine kama nafaka.
Umeshajua kwamba hapa ni mpakani, kwa hiyo tunashirikiana. Mganda anaweza kanunua Tanzania au sisi tukanunua Uganda.
Kwa Uganda mnanunua eneo gani?
Huko juu sokoni
Kuna soko ambalo ni la pamoja au ni soko la
ni la kawaida, watu wote wanaingia
Waganda wanaingia?
na Watanzania wanaingia,
Aha, ni maeneo ya hapa hapa tu Mtukula.
ndio.
Okay, sawa. Bwana, tumeweza kufahamu pia kuhusu masuala mazima ya kibiashara yanakwendaje kwa upande wa mama yetu ambaye ni mjasiriamali katika eneo hili la stendi ya Mtukula, na ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye anahudumia watu wote, anahudumia kwa upande wa Waganda ambao wanafika hapa, lakini kwa upande wa Tanzania.
Jembe ni jembe.